Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad. Hadithi inasema, ameipokea al-Imamu Ibn Shaybah, ameisahihisha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake cha Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba. Anasema sahaba mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad alipata kumsikia Mtume Muhammad akisema, anna malakan yaghdu birayatihi ma'a awwali ghadin ila almasjidi, kila alfajiri Allah anamteremsha malaika maalumu kila wakati wa asubuhi na mapema, huku ameshika bendera yenye dhamana, ni bima ya ulinzi, ni bima ya hifadhi, ni bima ya usalama. Lala wakati wowote, hakuna atakayekugusa. Bendera hiyo inaletwa kwa nani? Maa awali ghadin ila almasjidi, kwa mtu wa kwanza kabisa kuamka asubuhi na mapema kuelekea msikitini. Bendera hii inamfata wa kwanza kutoka nyumbani kwake kuelekea msikitini. Yuko mbele, malaika yuko nyuma na bendera lake anamfuata. Fayadhallu biha ma'ahu hatta yarji'a biha ila manzilihi, malaika yule ataendelea kuwa nyuma ya Muislamu yule aliyekwenda wapi? Aliyeelekea katika nyumba ya Allah kwa ajili ya kutekeleza salatul fajri. Anamfuata, akimaliza kuswali pia anamsindikiza, anamfuata. Ulinzi umeishia hapa? La, anachomeka bendera yake mbele ya nyumba yake, bendera iliyoandikwa bima ya ulinzi, hifadhi ya Allah, dhima ya Allah, himaya ya Allah, usalama wa Allah. Wanadamu wanapita katika nyumba ile, lakini hawaioni bendera ile. Wanaoiona ni majini na malaika. Majini wakishaona bendera inapepea, haina chata ya jeshi wala polisi wala Marekani wala Ulaya wala uzunguni. Chata ni ulinzi wa Allah kutoka mbingu ya saba. Majini lazima wakae mbali na nyumba ile. Malaika wenyewe wakiona ile bendera wanapiga saluti, wanaona hii nyumba ina ulinzi wa hali ya juu, na wote wanajua ulinzi huu, baba mwenye nyumba hii leo kawahi kuswali alfajiri. Kisha Mtume akasema, wa anna shaitana yaghdu birayatihi maa awwali ghadin ila suqi, na shetani naye kila siku ya asubuhi anateremka na bendera yake. Wapi sasa bendera hiyo atamsindikiza nayo kila wa kwanza kuelekea sokoni. Ubungo stendi ya basi, Kariakoo, wama adraka ma Kariakoo, masaa 24 hakuna kulala. Lau tungekuwa tunatafuta fadhila na radhi za Allah kama tunavyotafuta dunia kiasi hichi, hakika tungefanikiwa sana. Kwa hiyo wa kwanza kutoka kwa ajili ya dunia anaelekea sokoni, madukani, katika biashara zake. Iblis amekamata bendera inapepea na yuko nyuma yake. Atakwenda naye mpaka atarudi naye, na atakaporudi nyumbani kalala hoi, alasiri na mkuta akiwa katika foleni kwenye gari yake. Magharibi itamkuta pengine bado ipo katika foleni. Ishai pengine anaweza akaiswali kama jogoo anadonyoa mahindi nyumbani kwake, analala, hakuna qiyamu laili wala sala ya alfajiri. Ibilisi anachomeka naye bendera yake katika nyumba yake. Ndugu zangu, hapa nataka nikupeni kisa Kilichotokea kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu. Kisha huu ulinzi tutaendelea nayo Ijumaa ijayo, Allah subhanahu wa ta'ala akipenda. Mtume anasema man salla salata subhi fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, mwenye kusali sala ya asubuhi tena jamaa msikitini, fahuwa fi dhimmati llah, huyo ndiye aliyeingizwa katika himaya, hifadhi na ulinzi wa Allah. Mmoja katika wanafunzi nchini Saudi Arabia, na hii nimepata kuwasikia mashekhe wawili wakubwa kabisa katika nchi hiyo, tukio hili wakihadithiwa na mkuu wa shule ile. Aliposikia hadithi hii kwamba ukiswali sala ya alfajiri msikitini jamaa una hifadhi ya Allah na ulinzi wa Allah, akashikamana na hiyo hadithi na kesho yake akaswali sala ya alfajiri jamaa. Alipokwenda skuli, mwalimu homework alizotoa kwa wanafunzi takriban wengi hawakufanya vizuri, akawatoa mbele. Sasa anataka kuwatandika bakora. Chapa wa kwanza, kamchapa wa pili, kamchapa wa tatu. Ilipofika zamu yake kijana akacheka kicheko kikubwa sana, na ni mtoto mwema na ni mtoto mtulivu, ni mtoto mwenye adabu. Mwalimu akajisikia vibaya, akahisi kicheko cha dhihaka, kicheko cha istihzai, kicheko cha dharau, akachukia mara mbili na kumwambia ninakuongezea adhabu mara mbili. Mtoto akasema, wallahi ninaapa kwa utukufu wa Allah, hata fimbo moja huwezi kunipiga. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Wasanarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah.